Huyu mwanadamu aliokuwa jeuri, hey, nalo kochoni. Na wengine hukwambia mimi nitaka nyumba yenye self contained, sitaki ingia choni kuoga, mimi sitaki tafash, sitaki mambo kugongewa gongewa. Yeo huogeshwa, subhanallah. Pengine ukimpa sabuni Lifebuoy kwambia hey, za Afrika hizo, mimi nitaka sijui nini. Leo huoshwa na mkunazi. Ingawa huyo aliokuwa hai la angejua faida ya mkunazi, angeona sabuni bora zaidi ya mkunazi. Lau tungejua faida ya mkunazi kuoga nayo, hatungefadhamini sabuni bora kama mkunazi. Na lau wanawake wangejua umuhimu wa mkunazi kwa ngozi, hawangetumia krimu yoyote kusafishia ngozi yao zaidi ya mkunazi. Kitu hakina gharama, kitu hakina chemical, kitu kina uhakika katika kusafisha, bal ni protection ya majini. Umeona mkunazi ulioko hapa Shibu, huwezi kulala chini ya mkunazi ukapatikana na jini, hakuna. Mkunazi na mashetani ni kitu tofauti. Katika miti ambayo mashetani, majini, sijui pepo mbaya hausikizani nao ni mkunazi. Kama una uwezo wewe, meza hata sitting room. Maoni tu, shauri yako. Mke wako akikuona unavuta tiles usinitae mimi. Lakini mkunazi ni kitu muhimu sana, lakini tusitegemee mkunazi, tumtegemee aloupasiri nani? Mkunazi. Na ndio mti pekee uliotajwa ndani ya Qur'ani, mti ambao kwamba uko juu mbingu ya mwisho, inda sidratil muntaha. Hapo kwenye sidratul muntaha, sidra ni mkunazi. Mwenyezi Mungu akanena indaha jannatul ma'wa, hapo kwenye mkunazi, huko mkunazini, hakuna mti mwingine huko. Na ajabu Mungu ameujalia mkunazi, hata asali ya mkunazi ndio asali best. Hakuna asali best kama asali ya mkunazi, lakini iwe ni ya mkunazi tu, hakuna mti mwingine. Lakini ikitangamana na miti mingine huharibu ile asali. Ndio kule Yemen ukenda wewe, ile asali ya kutoka mkunazini lita moja ni $100, lakini ni nyuki amekula mikunazi tu, na ni tiba sasa hutumia haswa kwa kifua.